Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana yale yote ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Siku ya jana kuliweza kutrendi kwa video hii ambayo ilimuonyesha Paula akiwa amembebelea mtoto wake huyo mdogo Amara akiwa pamoja na mama yake huyo Kajala huko Zanzibari. Sasa klipu hii iliweza kuzua mijadala mbalimbali kwa mashabiki, haswa Paula kuweza kuonekana akiwa anahangaika na mtoto wake huyo bado ni mdogo huko Zanzibari bado ana usichana licha ya Paula kuweza kupata mtoto na kuitwa mama, lakini bado amekuwa akitambatamba akihangaika kula ujana, na angali kwa sasa ni mama, inabidi atulie kuweza kumlea mtoto wake kipindi hichi ambacho bado Amara ni mdogo. Sasa video hii imeweza kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwa Paula maeneo ambayo alikuwa ameonekana amesongamana na watu wengi, huku Paula akiwa anazubaa huku akiwa amembebelea mtoto wake huyo mdogo Amara na kuweza kuzua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii. Hatimaye Fahyma ameweza kuibuka na kumpa ushauri Paula baada tu ya kuweza kuona klipu hiyo ikitrendi katika mitandao ya kijamii. Fahyma aliweza kuibuka na kuweza kumpa ushauri na kumchamba pia. Alimwambia kwamba utulize kiranga kwa sasa, mtoto bado ni mdogo, ndo kwanza una miezi kadhaa tu tangu ulipojifungua, lakini umeanza kuonekana maeneo mbalimbali ya starehe, kitu ambacho sio kizuri. Fahyma ameweza kumjibu Paula na kumwambia kwamba kwa sasa Paula bado anahitaji kuweza kutulia na mtoto wake, ukizingatia kwamba mtoto bado ni mdogo, ndo kwanza na miezi tu mitatu si miwili, hivyo haina sababu ya Paula kuweza kwenda naye mtoto maeneo mbalimbali. Tunafahamu kwamba Paula aliondoka hapa katika jiji la Dar es Salaam na akawa ameenda huko Zanzibari kwenda kurabata pamoja na mama yake Kajala. Sasa baada tu ya klipu hiyo kuweza kutrendi ikimuonyesha Paula akiwa anatapatapa maeneo ambayo yalikuwa ni ya msongamano na watu, huku akiwa amemshikilia mtoto wake kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, mashabiki kuweza kumjia juu Paula, kitu ambacho anakifanya kwa sasa sio kizuri, kwa sababu mtoto bado ni mdogo, lakini ameonekana akitapatapa maeneo mbalimbali akiwa na mwanae huyo ndo kwanza na miezi miwili sijui mitatu, kitu ambacho sio kizuri. Hata Fahyma ameweza kumshauri Paula kwamba akome kabisa, tena akome koma kabisa, kitu ambacho anakifanya sio kizuri, kuweza kuzunguka kurandaranda na mtoto maeneo mbalimbali, kuweza kumzungusha mtoto bado ni mdogo, hivyo Paula atulize kiranga na atulize komwe lake kwenda kulandalanda na mtoto huko Zanzibari, kitu ambacho sio kizuri. Huo ni ushauri wa Fahyma kuweza kumshauri Paula kwa kile ambacho kwa sasa anakifanya. Paula kuonekana bado anapenda sana starehe, kujirusha maeneo mbalimbali akiwa pamoja na mamake huyo Kajala bila aibu kabisa. Wameweza kutrend katika video ambayo ilimuonyesha Paula akiwa anatapatapa maeneo hayo huku akiwa amemshikilia mtoto wake na kuweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Kuonekana kwa Paula bado anapenda starehe, zingatia kwa sasa yeye ni mama na mtoto wake bado ni mdogo, anahitaji utulivu, sio kumzungusha zungusha maeneo mbalimbali. Fahyma ameweza kumchamba asubuhi hii ya leo Paula baada ya kuweza kuonekana kwa hiyo clip ambayo iliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Paula pamoja na mama yake huyo Kajala wakiwa wanarandaranda wakiwa wamezubaazubaa, huku Paula akiwa amemshikilia mtoto vibaya, kitu ambacho kiliweza kuzua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii. Hatimaye Fahyma akawa ameweza kuibuka na kuweza kumchamba kwelikweli Paula, kuweza kumchamba atulize kilanga, atulize komwe lake. Kwa sasa yeye ni mama, anahitaji kuweza kutulia na mwanae sehemu moja, asiwe anazunguka zunguka tu maeneo mbalimbali, kitu ambacho sio kizuri. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.